Salatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda wa rahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ahbab an-nabi wa ya hurras al-aqida, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, kama kawaida, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimshukuru kutokana na wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Ni haki yetu tumshukuru sana. Miongoni mwa neema hizo ni neema na fadhila zake za kutujalia kwa kudra zake na mapenzi yake makubwa tumekusanyika pahala hapa patukufu katika muda huu mtukufu kwa ajili ya jambo miongoni mwa mambo matukufu mno. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hilo. Hayo matatu peke yake, hata kama tusiposema lolote katika mada na muhadhara uliokusudiwa, inatutosha tukaondoka hapa kuwa tumechukua jambo kubwa sana. Tusemeni alhamdulillah. Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwamba ametukusanya pahala patukufu, yani msikitini. Maeneo yako mengi ambayo tungeweza kukusanyika kwa ajili ya mambo kama haya, lakini kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mashia yake ametaka tukusanyike msikitini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil imani, mkimwona mtu anazoea msikiti kwa makazi yake, mambo yake, fikra zake misikitini, basi shuhudieni kwamba huyu ni muumini miongoni mwa waumini. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukusanya hapa katika wakati mtukufu baina al-maghrib wal isha. Hizi nyakati ziko nyingi sana, lakini hazifanani. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako mtukufu anaumba chochote atakacho, lakini anateua na anachuja na anachagua. Mwenyezi Mungu ameuchagua wakati huu wa magharibi na kati ya Isha ni miongoni mwa nyakati bora ndani ya masaa 24. Wanachuoni wamelitafiti hilo na wakafikia pahala kuona yanayopatikana ndani yake, akasema ma baina al-maghribi wal isha yaf'alu Allahu ma yasha, muda uliomo kati ya magharibi na isha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia mtu anayoyataka akiutumia vyema. Mwenyezi Mungu ajalie kwa kikazi chetu hichi ndani ya magharibi na isha, basi atujalie ni wenye kusamehewa makosa yetu, lakini iwe ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya juu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa vile tunaishi duniani, basi pia atuondoeshe mazito ya kidunia na atufanyie mepesi matupu. Semeni amen. Mkusanyiko wetu lengo lake ni muhadhara mfupi. Tumezoea kusema neno muhadhara kwa sababu ni ulfa na mazoea tu, lakini hauwezi kuwa muhadhara kwa sababu hatutoweza kusema yote. Maana ya neno muhadhara ni kwamba mada inaanza mwanzo mpaka inakwisha, ndiyo maana ya neno muhadhara. Ukisikia mtu anakwambia anakwenda katika muhadhara, anaenda kusema jambo, mfano ndoa au talaka au saumu au kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika yote yaliyotayarishwa katika jambo kama lile, ule ndio unaitwa muhadhara. Lakini wetu Hatuwezi kuita muhadhara, sema tumezoea mikusanyiko yetu ya mawaidha kuyaita mihadhara. Basi ulfa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tutakaoyapata hapa yafanane na mihadhara. Mada yetu tuipokee Ramadhani hii kwa roho na nafsi zetu, ndio mada yetu leo. Kabla sijaingia, kwanza ni washukuru waandaaji wa mihadhara hii iliyokuwa chini ya mzee wetu Sheikh Ali Baswale. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampe umri mrefu, amuondoshee mazito na airejeshe afya yake, ili tuendelee kuchuma, kunyonya na kupokea kutoka katika hikma zake. Na washukuru, alhamdulillah, na washukuru sana kwanza kuendeleza jambo kama hili la kitarehe na kalenda. Lakini pamoja na mwendelezo huo wa miaka mingi, manake nakumbuka mihadhara hii imeanza tangia mimi nasoma bado, wakati ule ikiwa inaongozwa na wengi katika mashekhe akiwemo Sheikh Ali Baswale na akina Sheikh Abudi Maalim, Mwenyezi Mungu awaghufirie madhambi yao. Katika miaka ya 80 huko mimi bado niko chuoni, lakini mpaka leo inaendelea mihadhara kama hii, na leo Walidi Alhadi Omar Kawambwa ni mmoja katika wahadhiri. Basi nawashukuru kuniamini, kunitanguliza na kunipa nafasi takriban zaidi ya miaka 10 sasa. Kila inapokuja mihadhara hii na mimi nawemo. Hii inaonekana wana trust kubwa sana na mimi, kwa sababu wakati tuliokuwa nao sio wakati mchezo. Kumkabidhi mtu kipaza sauti kama hivi na ukamkusanyia watu, lazima umwamini, sio mchezo. Sababu ndani ya sekunde moja kama mtu humwamini anaweza akavuruga umma wote. Sekunde yake moja tu anaweza akasema neno likawa tena ndio mtihani. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa kuniamini. Pili, ni wa shukuru na nyinyi kuanzia viongozi wa msikiti wetu wa Mtoro pamoja na waumini wote wa msikiti huu kwa kufurahi, lakini pia kuniunga mkono. Manake nimekuja kuongea na watu, ningekuja nisikute hata mtu mmoja kidogo ningetayari. Lakini nawashukuru mmeacha mambo yenu. Wakati najua ni mgumu sana, wakati ni mzito kweli kweli. Mtu kuiacha sekunde yake moja hivi hivi pasi na kuitia katika mambo yake ya kidunia anaharibikiwa sana. Nitangulie kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri na awatengenezee mambo yenu ambayo mngekuwa mkiyafanya muda kama huu na sasa mkakimbilia huko. Mada yetu tuipokee Ramadhani kwa roho na nafsi zetu. Mada fupi sana. Tuipokee Ramadhani inayokuja insha Allah, Mungu akitufikisha huko, kwa roho zetu na nafsi zetu. Nalirudia hilo neno mara ya tatu. Lengo la mada yetu hii ni kile nilichopata kukiona kwa uzoefu mdogo na utafiti mfinyu niliokuwa nao kutokana na umri wangu, kuona umma mapokezi yao katika mwezi wa Ramadhani na kuikabili kwao ni kutanguliza zaidi matakwa au matashi ya miili yao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Narudia hapo. Lengo la mada hii ni yale ambayo nimeyaona, nimeyaishi kwa muda mfupi wa umri wangu, kuona sehemu kubwa sana ya umma au jamii pindipo inapokaribia Ramadhani, emu yao na hamu yao na ufahamu wao ni kutizama zaidi matakwa ya Ramadhani ya miili na viwiliwili vyao, na wakawa wameisahau matakwa ya Ramadhani upande wa nafsi na roho zao. Nadhani imeeleweka. Nitakupa mfano. Unaweza kusikia mtu anakwambia Ramadhani inakuja, sijui itakuwaje na vitu vimepanda bei namna hii. Hatujapata kusikia hayo?
Kila siku. Wallahi Ramadhani inakuja, sijui mwaka huu itakuwaje, manake muogo wa ushikiki wengi, hata katika majumba ninayoishi mimi. Sasa hivi wengi nyie mnafanya kazi zenu na mnaishi Kariakoo, mnaona makundi ya watu yanavyozidi katika Kariakoo. Mitaa ishaanza kuwa haipitiki kutokana na watu kuja kutizama matashi na matakwa ya Kiramadhani upande wa mili na viwiliwili vyao. Binafsi nishaombwa mimi hela za viungo kwamba Ramadhani inakuja, viungo vya kupikia uji, shurba, ndizi hakuna ndani ya nyumba. Lakini itakuwaje Ramadhani inakuja, glasi zote watoto wamevunja. Ramadhani inakuja, sina mabakuli mume wangu. Hamjaombwa nyie? Nimekuja, au wengi hawajaoa, nafikiri hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shirarukum uzazukum, watu waovu katika jamii yenu ni wale wasiokuwa na wake. Wengi hamjaoa nadhani. Lakini kama ushaoa, hilo ushaambiwa nyumbani na hakika ushapigiwa bajeti ya glasi, vijiko, mabakuli, mikeka ya kutandikia wakati wa kufuturu, na vinginevyo. Natasha Kabasi ameshika tama, nadhani yashamkumba hayo, na anajitahidi, anauliza nitapata wapi pesa mimi bajeti hii? Kalla wahasha. Nimekuja na mada hii fupi sana, tuipokee Ramadhani kwa roho zetu na nafsi zetu. Neno kupokea, kupokea kuna baadhi ya watu linawatia tabu. Hata moja katika maswali yaliyoulizwa jana msikiti wa Kichangani katika mhadhara kama huu, wametaka waandaaji wa mihadhara hii wabadilishe neno kupokea, tusitumie neno kuipokea Ramadhani, wanasema kwa sababu Ramadhani ndo mwenyeji wetu, sisi ndo wageni. Kwa hiyo tutafute neno lingine lisilofanana na hilo, kwa sababu kusema neno Ramadhani mbona limekaa kama tuna kibri kidogo. Ramadhani tumeifanya kitu kidogo sana. Sio sawa. Si ni Waswahili bwana, na Waswahili, Kiswahili ndio lugha yetu. Kupokea ndio sawa sawa, kwani kila ukimpokea mgeni maana yake wewe mwenyeji ukimwambia njoo safari hii ukija fikia kwangu nitakupokea, umemdharau? Sio sawa. Kupokea ndio neno, ni vocabulary iliyotimia. Kupokea, kuikabili, kuisubiri na tukaiweka katika nafsi zetu na tukawa tunataka kuishughulikia. Sheikh Ali Baswale ametaka nilianze neno hili kwanza, na alhamdulillah nishatosheleza. Kama yupo leo aliuliza jana, mwambie kupokea ni lugha yetu ya Kiswahili. Haina maana ukimpokea mgeni we ni mkubwa sana na mgeni ni mdogo. Sio sawa. Tufikirie vizuri. Kwa hiyo tuipokee Ramadhani iwavyo itakavyokuwa, lakini mara hii kwa roho zetu zaidi. Na kufika nyumbani uwaambie tumesikia mada ndogo inayosema mke wangu tuipokee Ramadhani kwa nafsi zetu na roho zetu kuliko kuipokea kwa miili yetu. Niwakumbushe nyuma kidogo ili niendelee. Miaka miwili mitatu tulifikiwa na gonjwa moja la corona. Dar es Salaam hii na miji mingine mingi duniani, misikiti yote ilifungwa. Ikawa watu wakiswali, na ilikuja ndani ya mwezi wa Ramadhani ile corona. Watu wakiswali wanaswali kwa social distance, wanaogopa kufa. Na misikiti yote ilikuwa haina darasa, sio ya fiqhi wala ya tafsiri, ila msikiti wa Kichangani peke yake. Nadhani ilikuwa dunia nzima hiyo. Mimi niliendesha darasa kwa siku zote za mwezi wa Ramadhani peke yangu hapa Dar es Salaam, nadhani na Tanzania nzima, bara na visiwani, na kufa mtu hata mmoja. Semeni alhamdulillah. Nini niliwaambia wale watu wangu, tuipokeeni Ramadhani kwa roho na nafsi zetu, kwa sababu korona inakuja kudhuru miili, haidhuru roho.
Mafua hayaingii rohoni, mafua ya korona yanaishia kwenye mwili tu. Msalie Mtume Muhammad. Nilisema neno hili na nikawatia ujasiri na watu wakakaa kama mlivyokaa hivyo kwa muda wa siku 27 kama desturi yetu, tukaendesha darasa pale. Hakufa mtu, kwa sababu watu wote walikuwa tayari wametayarisha zaidi nafsi kuliko roho zao. Wataalamu wazee wetu salafu na salih rahimahumullahu ta'ala wanasema idha kanat an-nufusu kibara ta'ibat fi muradiha al-ajsamu. Lazima tuzitangulize nafsi zetu kwa ajili ya kuumiza miili yetu. Ukiitanguliza miili, nafsi itanyongea, na nafsi ndio kila kitu kuliko mwili wako. Mmoja katika wanachuoni alisema maneno haya, fa anta birruhi la biljismi insanu, fa anta birruhi la biljismi insanu, yani wewe unaitwa mtu kwa sababu ya roho yako, sio kwa sababu ya mwili wako. Atatlubu ribha fi ma fihi khusran, inhadhi ila ruhi wastakmil fadailahu, fa anta birruhi la biljismi insanu. Ya Sheikh Abbas
Sallu ala nabi.
anaambia igeukie roho yako sasa, nakamilisha mazuri ya roho, igeukie roho yako, kwa sababu roho ina matakwa yake na mwili wako una matakwa yako. Ikiwa mwili unataka kusafishwa, kuanzia kupiga mswaki, kuoga na kupaka mafuta, na roho nayo inataka hivyo hivyo isafishwe. Ujue mswaki wa roho yako, ujue mafuta ya roho yako, ujue suti ya roho yako. Ndio maana akasema ya khadimal jismi kam tas'a li khidmati atatlubu ribha fi ma fihi khusran. Ewe ambaye umri wako wote tangu umezaliwa mpaka leo unautumikia mwili wako, tangu umezaliwa from zero umri mpaka leo una miaka 40 au 50 au 60, unahangaika na matakwa ya mwili tu. Kam tas'a li khidmati, mpaka lini? Mpaka lini utatumikia mwili bwana? Mpaka lini? Atatulubu ribha fi ma fihi khusranu. Shekhe anakuuliza, unataka faida katika kile kitu ambacho mwisho wake iwe itakavyokuwa ni hasara tu. Atatulubu ribha fi ma fihi khusranu, unatafuta faida kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Yani tangu umeamka asubuhi mpaka leo hujashughulika habari ya roho, unashughulika na mwili wako tu, uvae nini, ule nini, dawa yake nini, eh? Na uwai mbio, hata swala hakuna, haifiki hata wakati ukaleta tasbihi, haifiki wakati ukachukua msahafu ukasoma Qur'ani, ukamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kidogo. Wewe nini? Unakutana na mtu unamzungushia damu mbio nini? Una haja zako Kariakoo, Magomeni, Tandale, Chanika, mara uko Sinza, uko Posta, uko Kigamboni. Anasema kwa ajili ya mwili, ataturubu ribha fi ma fihi khusran. Huo mwili unaoshughulikia mwisho wake ni hasara tu. Ndio akasema inhadhi ila ruh. Kuanzia leo unaposikia maneno haya, igeukie roho yako, igeukie roho yako brother. Wastakmil fadhailaha, na kamilisha mazuri na mabora ya hiyo roho. Roho nayo inataka kula, roho inataka kufunikwa, roho inataka kunywa, roho inataka kupumzishwa, roho inataka kupigiwa mafuta mazuri, roho inataka nyumba, roho inataka kila kinachotakiwa na mwili. Sasa basi, upande huo shughulika zaidi na roho yako. Kwa nini? Fa anta birruhi la biljismi insani, kwa sababu wewe umeitwa mtu, yani fa anta insanu birruhi la biljismi, wewe unaitwa binadamu kwa sababu ya hilo roho hiyo ndio binadamu. Tumekaa hapa tunasikilizana, tunaonana kwa sababu ya roho zetu.
Roho zetu ndio maadamu zipo, sisi tunaitwa roho, tunaitwa binadamu. Iko siku itaondoka roho hii, utaona kabisa wewe huna ubinadamu tena, kwa sababu ile roho imeondoka. Na maneno misamiati na kwa mepesi tu, wala haina tabu. Mtu anaulizwa, bwana amefariki fulani bin fulani. Mwili wa marehemu uko wapi? Mwili wa mudhafu na mudhafu ilaihi. Tizama hii conjunction kwa hapo. Mwili wa marehemu. Mwili wa marehemu ni nani? Mwili ni nini? Ambia mwili tumeuhifadhi, mwili wake tumeuhifadhi msikiti wa Mtoro, lakini inshallah tutaustiri baada ya alasiri makaburi ya Kisutu. Mimi nataka kumjua huyo marehemu ni nani? Mwili wa marehemu ni nani? Wallahi ndio roho hiyo. Huyo marehemu ndio roho. Hii miili hayaki tuliokuwa nayo ni jusa tu, lakini mwenyewe ni huyo roho. Na akiondoka mwenyewe ndo, vipi bwana? Mwili wake huyo wake ndo nani? Huyo mwenyewe ni roho. Ndio bwana anasema inhadhi ila ruhi, kuanzia leo sasa igeukie roho yako, igeukie roho yako, wastakmil fadhaila, na yakamilishe matakwa ya hiyo roho yako. Hakikisha roho yako inalala pazuri, inakula vizuri, inakunywa vizuri, roho yako ina kila kitu mazuri ya roho. Kwa nini? Fa innaka birruhi la biljismi insan. Wewe Doto unaitwa ni binadamu kwa sababu ya roho yako, sio kwa sababu ya huo mwili ambao umeutandika jinzi na fulana nzuri na kofia ya Mombasa ya 500,000. Hayo ni mapito tu. Mwenyezi Mungu atuokoe hapo. Ndio maana nimekuja leo na tuipokee Ramadhani kwa roho zetu zaidi. Tukitoka hapa kila mmoja afanye hilo na wala asiende asibaki vile vile anaipokea Ramadhani kwa mwili yake. Na ukiangalia kadiri tunavyobobea katika kuipokea Ramadhani kimiili miili, ndio anapopata nafasi wafanyabiashara kuongeza bei ya bidhaa. Hivi watu washaficha michele, washaficha sukari zao, washaficha hata nazi za kutoka Kisiju, wanakungojeni katika Ramadhani wawapige bei kubwa, kwa sababu akili yenu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kula, kunywa, kutafuna kidogo. Msalie Mtume Muhammad. Hapana, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Ubada ibn Samit na ameipokea Imam Tabrani. Baadhi ya wanachuoni wameitia maneno kidogo, lakini sisi tunaitumia hapa kwa sababu hawa wanachuoni wa hadithi wanakubali kuzitumia hadithi katika fadhailil a'mal, hadithi kama hivi, na watu waliosoma usulul fiqh wanajua jambo hilo, halina tabu, na ni hadithi nzuri sana, inaweza ikatumalizia hadithi hiyo mada yetu ya leo fupi, mpaka ikishafika saa 2 kasorobo iwe imeisha. Nisikilizeni hadithi hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama mbele ya watu wake karibu karibu kabisa na Ramadhani, kama hivi siku chache zilizobaki, akasema atakum ramadhanu shahru baraka, inakujieni Ramadhani mwezi wa baraka. Ramadhani inakuja ni mwezi wa baraka. Ramadhani ni jina la muda miongoni mwa mida ya mwaka. Kama kawaida, muda unajua unaanza muda wote kuanzia na sekunde kwa mipango yetu ya kisasa. Sekunde hizi zikiwa 60 inageuka inakuwa dakika moja. Dakika zikiwa 60 tunapata saa moja. Saa zikiwa 24 tunapata siku moja. Siku zikiwa 7 tunapata wiki moja. Wiki zikiwa 4 tunapata mwezi mmoja. Miezi ikiwa 12 tunapata mwaka mmoja. Miaka ikiwa 10 tunapata muongo mmoja na kuendelea kama tunavyojua. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika hili ile atakum Ramadhan. Ramadhanu hadha anakusudia hizo sekunde zinakuja sekunde moja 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 moja. Zikiwa 60 inapatikana dakika, zikiwa 60 tunapata saa, zikiwa 24 tunapata siku, Zikiwa kadha wa kadha. Anamaanisha huko mbele inakuja Ramadhani au zinakuja sekunde, kila sekunde moja ni baraka. Msalie Mtume Muhammad. Kila sekunde moja ni baraka tupu. Jamaa, sisi tunaishi katika ulimwengu una kila kitu, hasa ukilinganisha na ulimwengu wa wazee wetu uliopita. Watu wazee wetu huko nyuma walikuwa hawana vitu vingi kama sisi, hawakuwa na misikiti mizuri kama hii, hawakuwa na mikrofoni kama hizi, hawakuwa hata na mavazi kama tunavaa sisi, hawakuwa na mazulia kama hayo mliokuwa nayo hapo mmekalia, hawakuwa hasa. Sisi tumewazidi, tuna vitu vingi kweli. Mimi nimekwenda Unguja kwenda na kurudi, leo nimerudi. Zamani subutu uwezi. Sheikh Abbas kanipigia simu huyu, mimi nafika hapa anasema bwana natokea Kinyerezi, lakini inshallah nitawahi hapo. Ingekuwa zamani sasa hivi hata Buguruni hajafika. Angekuwa anacheza ngoma hapo katikati hapo. Lakini kawahi kafika. Kapanda gari moja tu karuka. Maana tuna kila kitu, lakini tumekosa baraka. Msalie Mtume Muhammad.
Mswaleni Mtume Muhammad.
Tuna kila kitu, tumekosa baraka.
Baraka hatuna.
Tuna ilmu. Hoja sio kuwa na ilmu bwana. Hoja sio kuwa na elimu. Hoja elimu yako imebarikiwa?
Allah.
Jiulize. Unazo mali, Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi katika kupokea riziki zako na una mali nyingi, mali zako zimebarikiwa? Jiulize. Allah, Mwenyezi Mungu amekujalia unao watoto wengi tu wa kike na wa kiume na wamesoma sana. Hoja sio kuwa nao bwana. Hao watoto wako Mungu amewabariki, wana baraka ya Mungu. Una nafasi, madaraka, cheo kuanzia imamu mpaka shehe wa mkoa sijui nini, kuna baraka humo ndani na kila kitu. Atakum Ramadhanu shahru baraka. Mtume Muhammad anasema Ramadhani inakuja ni mwezi wa baraka. Kwa nini ameanza hivyo? Aiwa, kwanza baraka ni kitu muhimu kwa sababu, lakini hazipatikani hivi hivi. Lazima watu wana qualification zinazowafikisha katika baraka. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu. Allah, sikia Mungu anavyosema hapo. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Lau watu hawa wa miji hii, Dar es Salaam, Manzese, sijui wapi, miji yote mpaka kwetu Kisiju, kwenu Mbwinde huko, lau wangekuwa wana imani yenye kutajika na kukubalika na kuwasogeza, wattaqau, na wakamcha Mwenyezi Mungu kisawasawa, la fatahna. Mungu ameanza kwa lamu hiyo, watu waliosoma lugha ya Kiarabu wanaijua. La fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungewamwagia na kuwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini wako kinyume na imani ya kisawasawa na takwa ya kweli, na wakatanguliza miili yao basi faadhaknahum bima kanu, tumewaadhibu, wamekwama pamoja, wana kila kitu, wana ilmu, wana madaraka, wana magari, wana majina mazuri, wana watoto, lakini wanapiga mark time, hawajijui wao wenyewe wako kulia au kushoto, kwa sababu baraka imekosekana pamoja na kila kitu. Mzee, umevaa kizibao, kizibao chako kimebarikiwa. Umekula mchana, chakula chako kimebarikiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuhusiana na Ramadhani, atakum Ramadhan shahru baraka. Ya jamaa, wenye haja ya baraka ambao mmekusanya kila kitu, Ramadhani imefika, ni mwezi wa baraka. Kila sekunde inamimina baraka, kila dakika inamwaga baraka, kila saa inamwaga baraka.
Kila siku ni baraka tupu, kila wiki ndani ya Ramadhani baraka nje nje, mwezi wote full completely ni mwezi wa baraka. Ndipo pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau watu wangejua ma fi Ramadhana, yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, yanayopatikana ndani ya mwezi wa basi, la tamannau an takuna sanatu kulluha Ramadhan, wangetamani wao mwenyewe mwaka mzima uwe Ramadhani, mwaka mzima isitoke, kwa sababu ndani ya Ramadhani kuna hilo la baraka. Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya Ramadhani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, yakshakumullahu fi, Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani anakufinikeni, anawafunika. Hajasema anatufunika na nini, shuka, mkeka, blanketi, msuli, lakini Allah anatawalia kutufinika. Mimi nikifika hapa napenda kupita haraka haraka. Usifikirie unafunikwa nini, mfikirie anayekufunika ni nani. Usifikirie na wala usiwaze ukataka kujua atanifunika kwa nguo gani. Wewe waza tu anayenifunika ni Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yake yote ya kuumba mbingu saba, ardhi saba, bahari aliyoijaza kubwa, kila kitu, akatuumba sisi sote. Ndani ya Ramadhani anatufunika, sio jambo dogo. Tuipokee Ramadhani kwa roho na nafsi zetu zaidi kuliko kuipokea kwa miili yetu. Ndani ya Ramadhani kuna zoezi la ufinikwaji, na mfunikaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayuzilu rahma, ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anateremsha rahma, nalo jambo kubwa hilo. Allahu Rahmanur Rahim, rehma hapa peke yake inatosha ikawa darasa tele ya mwaka mmoja. Tunaipunguzia kila siku dakika 10, tunaelezana, tunaondoka, kesho tunakuja dakika 10, tunaelezana rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikutoshe kama wanavyosema wanachuoni wa tauhidi, rehma ndiyo mahakama ya rufaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahmanur Rahim, wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaaktubuha li. Soma Qur'ani, kila ilipoguswa rahma uone kazi yake inafanya kubwa. Rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaona watu wamekaa, maswahaba zake, kama wanavyotuambia wanachuoni, wanajadili kuhusiana na uchache na kukosekana umakini katika utendaji wao wa kiibada na muamalati mbalimbali. Kama wanadamu walifika pahala wakakiri unyonge wao katika kuabudu. Kama tunavyojijua wote, tunaswali, tunafunga, tunakwenda hija, tunafanya mambo chungu mzima, lakini kila mmoja akikaa yeye mwenyewe akajipa kazi ya kuipekua ibada yake, anaikataa yeye mwenyewe aliyoifanya yeye mwenyewe kabla hajaipekua mtu mwingine. Ndio maana wanachuoni salafu na saleh, watu wa kitwarika, mimi napenda kuwapenda sana wale watu. Wamefika pahala katika baadhi ya dua zao wanasema khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsil. Khudh minna, yeye Mwenyezi Mungu tuchukue jumla jumla, usichukue kwa kuangalia kitu baada ya kitu, tutafeli, tutakwama. Tumeelewana? Wanachuoni wala kitwarika miongoni mwa maombi yao kwa Mwenyezi Mungu wametengeneza neno hilo, wamesema khudh minna jumalan, tuchukue jumla jumla Mungu, wala tutalibna bitafsil, usitutake kutuangalia sisi kitu baada ya kitu, huko hatutoboi. Na kisa changu muhimu, mimi nishaswali siku moja pale pale msikitini kwetu Kichangani, msikiti ambao nimeswalisha kwa miaka mingi, lakini siku hiyo nimechelewa nikaswali nyuma nyuma kule, nikaswali swafu moja na mzee mmoja swala ya alasiri. Imeanza vizuri tu kama kawaida yetu na khushui nyingi tu pap, na shingo tukaangusha. Tumekwenda raka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, inakwenda hiyo. Tumekaa tahiyatu bado kidogo tu tutandike salamu na shahada tushapiga. Nikamsikia mwenzangu huku kasonya. Si mnanielewa vizuri? Tumeanza vizuri, lakini karibu na kutoa salamu mzee katulia, nikasema da, imekuwaje hapa? Baada ya swala sikumwacha, nikamwambia asalamu alaykum bwana. Alhamdulillah imam.
Kheri kheri, mambo mazuri sana tu. Nikarudia tena kheri, akaniambia mbona imamu na wasiwasi na mimi vipi? Si cha kujibu kheri, nikamwambia nimekusikia umesonya. Basi wanawake bwana. Sikujua wala sikutaka kujua kafanywaje nyumbani, lakini kuna kitu kimetokea nyumbani. Ikaja yule mwanamke mzima mzima pale akamtandika sonyo pale, shenzi kabisa. Msalim Mtume Muhammad. Sasa mabwana, swala zenyewe ndio hizi za kuswali, wanatokea baada ya kumuona Mwenyezi Mungu, anatokea mkeo ndani ya swala. Swala ipo
Hamna sana.
eh?
Mazizo matupu.
Mmoja katika wanachuoni, angalia wenzetu wakati wanaswali ile concentration yao, anaposema Allahu Akbar, watu waliopita umakini wao. Ilifika mtu katika visa tunavyosoma tunawaambiwa sisi, kisha tokea mtu anaumwa, amekanyaga mwiba au jiti au banzi limemwingia katika mguu, kila linapotakiwa kutolewa lile jiti haiwezekani kwa maumivu aliyokuwa akiyasikia, maumivu makali. Akawaambia, mkitaka kufanya operesheni yenu hiyo, basi nisubirini wakati na swala, wakati na swali tena wakati na sujudu, nyie toeni hilo, sitosikia chochote. Mswalie Mtume Muhammad. Nani anaweza hivi? Kaswali anasema hapa sasa ndo pitisheni upasuaji wenu, sitosikia machungu, ganzi yangu mimi ya mwili. Nikisema Allahu Akbar, mwili wote unakufa ganzi, dunia naitupa nyuma huko. Namuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ihsani yao imefikisha hapo, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mimi na wewe ihsani hiyo tunayo. Yaani unaanza kuswali mpaka unamaliza unajikataa wewe mwenyewe. Sasa wewe Mungu utajua ndio hiyo hiyo tena. Kwa sababu hata ukirudia, hata
Ukirudia sana.
na hao wenzetu hata ukimwona anaswali kwa spidi ni swala. Kisa kile maarufu tunasoma katika Akhbarul Arab, Imam Ali karramallahu wajha wa radhiallahu ta'ala anhu wa arda, siku moja alimwona mtu anaswali rakaa zake mbili hizi za sunna kama kunguru, pa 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 pa. Alipomaliza Imam Ali akamwambia, rudia wewe uswali tena, rudia uswali, usituletee mambo ya uniuni hapa. Swala gani? Yule bwana akaanza swala yake taratibu. Sasa ya pili, kisimamo peke yake dakika 10, rukuu dakika 10, itidali 10, mpaka anakuja kumaliza rakaa zake mbili ametandika 10 10 mara zile, karibu saa kasoro, akatoa salamu. Saidna Ali akamuuliza, unaonaje sasa kati ya hii na ile, ipi swala? Akaambia ile ile ya mwanzo, hii ya pili ya gongo hilo. Wewe si una gongo? Sasa hii ya pili imeswalia gongo, lakini swala yangu ni ile ya mwanzo, kwa sababu nilikuwa mbele yake kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ya pili kuna gongo lako. Mswalie Mtume Muhammad. Mnanielewa vizuri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunarudi pale, aliwaona watu wanatafakari ibada zao hizi, ya Rabbi, tutapona kweli? Swala zenyewe ndio hizi za kukaa na kusonya sonya hizi, tutatoka? Wakawa wanyonge. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anawaambia wale watu, abshiru waqaribu wasaddidu. Abshiru, msio na wasiwasi, furahini, chekeni chekeni, kafanyeni mambo yenu kwa mukharaba, wala msio na haja ya kusikitika. Kwa nini bwana Mtume? Sisi tunaogopa ibada zetu zenyewe ndio hizi bwana wewe. Akawaambia, fa innahu lan yudkhila ahadukumul jannata amaluhu, hakuna mtu yoyote katika nyinyi tendo lake au ibada yake litakuwa na uwezo wa kumuingiza peponi, hayupo, illa rahmatullah, isipokuwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamuuliza, wala anta ya Rasulullah, ya Rasul, hata wewe hutoingia peponi kwa matendo yako ila kwa rehma ya Allah? Akasema, wala ana, hata mimi sitoingia peponi kwa ninayoyafanya, hata yataghammadani Allahu minhu birahmati, mpaka Mungu anifunike kwa rehma yake. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Maana yake rehma ni kitu kikubwa, tunahitaji tupate rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili hayo maibada yetu na ibada zetu zinazokwenda ndani tunapiga judo umomo sarakasi ziende. Unaswali kwa lakini akili yako, mbona imamu anachelewesha huyu, atakimbia mimi yule mtu pale Arabu. Na unahama misikiti, unatafuta msikiti ambao imamu wake ana swala fupi fupi. Siku moja mimi Nilisafiri nikamwachia mtu mmoja nisikie pale Kichangani. Kurudi baada ya mwezi mmoja watu wote wakasema, alhamdulillah bora umerudi bwana. Maana wewe ulimwachia angetuua huyo. Anasoma kunuti ndefu kweli kweli. Maana watu hizo kunuti zako watu hawazisikii, wanawaza mambo yao. Sawa sawa. Mtume anasema hata mimi sitoingia peponi ila Mwenyezi Mungu anifunike kwa rehema zake. Tunahitaji rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kujua umuhimu wa hii rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hata ukisoma dua usifikie ukaimaliza ile dua yako, maana kuna kusoma dua na kuomba dua. Sisi wengi tunasoma dua wala hatuombi dua. Iko siku tutakuja kuweka darasa hiyo shaka basi. Tofauti ya kusoma dua na kuomba Mungu. Sawa sawa? Basi hata tukisoma hizo dua zetu usifikie wa sallallahu ala sayyidina Muhammad isipokuwa pitia birahmatika ya arhamar rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahim. Na kuomba Mwenyezi Mungu dunia njema, akhira njema na mambo yangu yawe mema, na kuomba hayo. Sina ulimi wa kukuomba hayo, lakini nakuomba birahmatika ya arhamar rahim, kwa rehema zako, kwa sababu rehma ndiyo mahakama ya rufaa katika binadamu. Rehma hii ndani ya mwezi wa Ramadhani inakuja katika kila sekunde, kama tulivyoona baraka inakuja katika kila sekunde. Fayunzilu rahma, Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani anateremsha rehma. Wa yakhutu alkhataya, Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani anafutilia mbali makosa, sio anasamehe, anayafuta. Maanake kuna kusamehe na kufuta. Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani huo unaokuja, Mungu atufikishe, makosa yetu baada ya kuyasamehe anayafuta kabisa. Maana mtu anaweza kukusamehe lakini bado anacho kinyongo. Mnasalimiana tu lakini akikuwa sasa uko siku huyu. Basi mwenye Mungu anajua. Lakini nimeshamsamehe. Sasa mbona unatangulizia hapo? Huyu bwana huyu. Mtu nimemsamehe lakini iko siku huyu alinifanya kitu kibaya. Binadamu bwana, lakini nishamsamehe. Mwenyezi Mungu ako hivyo. Katika mwezi wa Ramadhani ya hutu anayafuta kabisa na anayasahau. Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhani. Lakini wayastajibu dua. Katika mwezi wa Ramadhani Mungu anatukubalia maombi yetu. Nalo ni jambo gumu sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kila siku, kila leo, kila wakati, lakini dua zinazunguka pale pale mpaka tukionana. Binafsi yangu kila siku watu wananiambia, bwana nitafutie ile dua ya ndani kabisa, ya ndani. Ile dua. Jamaa, dua ndio hiyo hiyo tu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mtu mmoja aliwahi kuulizwa, ni muombe mtume Mwenyezi Mungu ni muombeje? Anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambia sema hivyo, Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka bihi abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa nasta'idhuka mimma sta'adhaka minhu abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hakuna dua tena ndio Rabbana sijui nini, unakuja na sajii mwanzo mpaka mwisho. Sheikh Abasi unatia ubani mpaka unapata kifafa. Dua fupi tu, ya Rabbi, nakuomba yale ambayo aliyokuomba mtume wako, na ninajilinda na yale ambayo kwamba mtume wako alijilinda nayo kwako. Wa sallallahu wasallam, imekwisha. Dua jami', dua inakusanya kila kitu. Unataka kwenda mbali sana, wanaambia usipate tabu hii. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Kazi imeingia, mke bora ameingia, watoto bora wameingia, cheo kimeingia, wanga wataondoka kwa dua hiyo hiyo moja, ili mradi tu iombe kwa namna inavyotakiwa. Mwenyezi Mungu atufikishe hapo. Ramadhani uzuri wake, kila sekunde Mwenyezi Mungu anajalia yastajibu da'watina, anazikubali dua zetu. Hilo ulipati isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani.
Allahu akbar.
Wakati mwingine huwezi kupata.
Allah.
Maana yake nini? Ramadhani inakuja, tuipokee kwa matashi na uelewa huo wa roho zetu, ili tutafute baraka za Ramadhani ndani ya mwezi wa Ramadhani, tutafute rahma za Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, tumuombe sana msamaha Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia tumuombe sana Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Umeona hapo haikutajwa sukari wala ndizi za kupaka wala samaki wa kilo.
Narudia tena, Mungu analeta Ramadhani na baraka tele. Tujikurubishe katika baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaileta Ramadhani, ndani ya Ramadhani anatufunika, tutake kufunikwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anateremsha rahma yake katika mwezi wa Ramadhani, tutake kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta makosa yetu ndani ya mwezi wa Ramadhani, tumuombe sana msamaha ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu anakubali dua zetu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu maombi mbalimbali ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nadhani naeleweka. Huko ndio kuipokea Ramadhani kwa roho zetu. Na la mwisho akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema hivi, wayubahi bikum malaikata, na Mwenyezi Mungu hujifakharisha kwa malaika zake kwenu. Anawaambia malaika, mnawaona wale, sio jambo dogo. Wala dhikrullahi akbar. Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema wala dhikrullahi akbar, maana yake Mungu kututaja sisi ni jambo kubwa zaidi kuliko sisi kumtaja yeye. Hii inakwenda huku na huku kwa sababu ni masdar. Wala dhikrullahi akbar, yani dhikruna lillahi akbar wa dhikruhu lana akbar. Swali Mtume Muhammad. Sisi kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa, na yeye kututaja sisi ni jambo kubwa sana. Nani asiyopenda kutajwa na watu? Hivi wewe leo ukisikia mama yetu, mama mtukufu, Mama Samia anakutaja taja huko Ikulu, wewe unaonaje? Hajakupa sense tano, lakini rais anakutaja Ikulu kwamba vipi, unamjua Sheikh Abdallah wa Mtoro? Ah, namjua. Yule kijana mzuri sana eh. Alafu uambiwe bwana rais kakutaja. Nadhani siku hiyo ulali kutoka kwenye kioo tu unajichezea chezea namna hii kwa sababu umetajwa na rais. Sasa hapa anataja Mwenyezi Mungu kututaja sisi, wayubahi bikum malaikata. Hilo ulipati wakati wote isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anawashuhudisha malaika, watizameni wale watu wangu wanaingia Ramadhani kwa roho zao, na washuhudisha kwamba mimi nimewasamehe wale na wataingia peponi. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Mwisho wa hadithi na ndio mwisho wa muhadhara wetu. Mwisho wa hadithi na mwisho wa muhadhara wetu. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, fa'arullaha min anfusikum khaira, basi na nyinyi muonyesheni Mwenyezi Mungu kheri. Jitahidini, jipindeni. Ramadhani sio mwezi wa kula, Ramadhani ni mwezi wa kuabudu. Chakula ni hiki hiki tu, unabadilisha muda. Ulichukua ukila mchana na usiku, na kula kuanzia magharibi na usiku, lakini kutwa soma Qur'ani. Mwezi wa Qur'ani Ramadhani, soma Qur'ani. Mwaka jana ukufanya hivyo, mwaka huu nakukumbusha mapema kabisa. Tayarisha msahafu wako, ufute vumbi, uwe katika pahala ambapo kwamba ukiingia tu unauona. Hakikisha kila siku unasoma angalau juzu moja. Ramadhani kisha umepata msahafu kamili. Umri wako unakwenda hujawahi kusoma msahafu, ukaisha tangu ulivyomaliza madrasa bwana. Tangu ulivyomaliza madrasa mbele ya mwalimu wako hujaurudia tena we mwenyewe kwa matashi yako. Haifai. Qur'ani ni yetu. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila Ramadhani anamaliza hitima nzima, anakuja yeye na Jibril wanasoma, wanadarisishana Ramadhani yote, msaafu wote. Na Ramadhani yake ya mwisho ambayo ilikuwa ni Ramadhani ya 9 katika umri wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata Ramadhani 9 tu. Ameishi duniani na Ramadhani 9 tu, na zote zilikuwa siku 29 29, ila moja tu ilikuwa 30. Rudi katika vitabu vya tarehe utayakuta hayo. Manake alisoma misafu 9, misafu 10, kwa sababu ile ya mwisho alisoma misafu mingapi? Miwili. Jumla alipata misafu mingapi ya Ramadhani? 10. Mimi na wewe tangu tulivyomaliza madrasa Tumgaya, wengine Abasia, wengine kwa Sharifu Abrahamani, wengine kwa pale kwa Mwalimu Abubakar Mzinga, wengine kwa Saburia, hatujasoma tena Qur'ani juzu msafu mzima hata kidogo. Tunahangaikia miili yetu tu. Ramadhani sio mwezi huo, ni Ramadhani wa kujipanga kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ikiwemo kusoma Qur'ani. Mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Toa sana sadaka zako, ndio kuipokea Ramadhani kwa mwili, kwa roho yako. Lakini usiku usilale ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mimi na wewe tunatakiwa kila siku tusilale sana. Mwenyezi Mungu anasema kutaja watu wema, kanu qalilan minal laili ma yajaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Watu wema walikuwa wanalala kidogo usiku, wakiamka usiku wanamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunaswali full complete Unalala kabla ya usiku na unaamka baada ya asubuhi. Wengi tunaswali swala asubuhi kadha, swala ishatupita ndo tunaamka tunaswali ndo alfajiri. Hamna alfajiri hivyo. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, swala ni kitu chenye ibada wakati maalum. Basi Ramadhani tupige angalau hiyo tarawehe, haya hizo hizo rakaa 8, lakini swali zote basi, kwa sababu imetajiwa usiku katika Ramadhani tunatakiwa tusimame. Man swama Ramadhana imanan wa ihtisaban wa qama lailaha dakhala aljanna au ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kwa kujua kwamba mimi hapa nitalipwa sana, na usiku akasimama, Mungu msamehe madhambi yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndio Mtume akasema fa'arullaha min anfusikum khaira. Basi ikija Ramadhani Mungu anakubebeni sana, na nyinyi jikazeni, muonyesheni kheri ya nafsi zenu. Fa inna shaqiya man hurima fihi rahmatu rabbi, kwa sababu mtu mbaya muovu ni yule ambaye kwamba Ramadhani itaondoka na anakosa rehma za Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Ajalie Mwenyezi Mungu Ramadhani yetu wa mwaka huu ni rahma, ambayo mwezi ambao utapata baraka nyingi. Mungu atatufunika sana, Mwenyezi Mungu atatutemshia rehema zake. Mungu atusamee makosa yetu, akubali maombi yetu, atutaje sana mbele ya malaika wake, na sisi tujitahidi sana kutafuta fadhila na rehema zake. Atusamee sisi na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Ramadhani yetu mwaka huu Mungu akituingiza iwe ni sababu ya sisi kuingia peponi na kuyapata na kuyadiriki yale yote tumeyakosa katika Ramadhani zilizopita katika umri wetu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.